Na mimi ndo mzuri mwenyewe. Kwenye meza yangu niko nakuletea farasi wa vita ambaye huwa tunajifunza kutoka kwao kwa namna ambavyo walivyofanikiwa ama safari zao za maisha yao mpaka walipofika, huwa tunajifunza vingi kutoka kwao. Karibu kwenye podcast ya leo, niko na Mwanahamisi Omari Gaucho Shurua, mchezaji wa Simba Queen na timu ya taifa ya Tanzania Twiga Stars, mmoja kati ya wachezaji wenye mafanikio makubwa kwenye soka letu na mmoja wa wachezaji wenye majina makubwa sana. Tutazungumza naye na kujua vingi kutoka kwake. Karibu tuzungumze naye. Mwanahamisi, mambo vipi?
Poa.
Shwari?
Shwari, karibu.
Uko poa?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu niko poa.
Waarabu wanasalimiana vipi?
Naweza nikakwambia ukao usijue.
Ah, si nitajua.
Yani nimesahau kidogo.
Vipi lakini?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Huwa ni uongo gani unapenda kuzungumza kila siku?
Nini?
Uongo gani ambao kila siku unapenda kuzungumza?
Katika maisha yoyote yale sidhani kama kutakuwa kuna mtu aongopi. Lakini kuongopa kuna zidiana. Umenielewa? Mimi na pia napenda kuongopa, sio kama sio muongo, na mimi naongopaga sana, lakini sio mpaka inakisiri. Yeah.
Ni uongo upi sasa mara kwa mara unaotumia? Mimi uongo unaotumia?
Sometimes uongo unaotumia mimi, labda unanipigia simu, uko wapi? Ah, niko hapa nakuja. Labda sijatoka. Unanielewa? Ili nakufanya muda unisikilizie, ndo hicho. Yeah.
Ndio uongo ambao unapenda sana kuzungumza.
Yeah.
Application gani kwenye simu yako unaitumia sana? Na ukiamka tu asubuhi, ukishika simu yako lazima uangalie.
Cha kwanza lazima nimsalimie mama yangu nyumbani, afu taingia Instagram kidogo basi.
Instagram unasomaga DM lakini?
Hapana. So mpenzi sana. Mimi nikipost kitu basi nikimaliza.
Watu wengi tunakufahamu kama Mwanahamisi, mchezaji wa timu ya taifa, mchezaji wa Simba Queen, pia ulipata nafasi ya kwenda kucheza soka la kulipwa. Maisha yako, Mwanahamisi ni nani? Ni mzaliwa Dar es Salaam ama ulikuja, safari yako ilikuwaje?
Kwa majina kamili naamini kila mtu ananijua, naitwa Mwanahamisi Omari. Ukoo wangu ni ukoo wa Mzee Shurua ambao unapatikana mkoa wa Tanga, wilaya ya Pangani, ambao kijiji kimoja kinaitwa Kasanga. Katika familia ni familia ya watoto wanne, watano. Wa kwanza kakaangu, wa pili mimi hapa, wa tatu mdogo wangu ambaye amenifuata na yupo Dar es Salaam. Mimi nimekuja Dar es Salaam kutafuta maisha, lakini tokea nilipoanza kutafuta maisha ilikuwa ni hatua ndefu sana. Tuseme ni historia kubwa kwa sababu kupitia huu mpira. Yeah.
Elimu yako ya msingi ulipata Tanga ama kuna sehemu mlihama? Unajua tena wazee wa zamani unahama.
Hamna, sisi hatujahama, ni huko huko kwetu Pangani.
Kwa ndo kapata elimu yako na mambo mengine yote.
Yeah.
Tueleze namna ambavyo ilivyozaliwa jina la Gaucho. Ndio jina ambalo limekutambulisha sana. Yaani mtu akifikiria Mwanahamisi anaweza Gaucho ndio jina kubwa kweli kweli.
Ilikuwa mwaka 2006. Yaani tuseme 2007, 2008, yeah. Nilikuwa naishi Tabata kwa baba yangu mdogo. Kwa sababu mimi nilikuwa tokea nipo nyumbani Tanga. Lakini nilikuwa nacheza mpira na watoto wa kiume, kwa hiyo nyumbani kwetu mama alikuwa hapendi kile kitu. Tuseme familia nzima ilikuwa haipendi kile kitu ambacho labda nilikuwa najumuika na wanaume kwenye kucheza mpira hivi na hivi na hivi. Walijaribu kunikataza lakini ilishindikana. Kwa hiyo ikatumika wa mamangu akawa analeta ripoti kwa babangu mdogo ambaye anaishi Dar es Salaam. Kwa hiyo babangu mdogo akamwambia, naombeni mimi nimchukue niondoke naye.
Nikae naye.
Kwa hiyo nikachukuliwa nikaja Dar es Salaam. Lakini nilipofikia Dar es Salaam ikawa mambo ni yale yale. Nilikuwa naishi na ambaye mke wa babangu mdogo. Yeye alikuwa anafanya kazi ya duka. Kwa hiyo mimi muda mwingi ambaye yeye anaondoka na mimi nikishafanya kazi zangu nakuwa najumuika na watoto wa kiume pia nacheza cheza. Sasa siku hiyo ilikuwa naangalia Taifa Habari.
Nakumbuka ilikuwa ligi ya wilaya ya Kinondoni ambayo wakati huo hakuna ligi kuu ya wanawake. Ligi hiyo ilikuwa inaongozwa na Mr. Mchaki, ligi ya Kinondoni. Kulikuwa zamani kuna timu Rat Queens, kulikuwa na Tanzanite, Lali Tanzanite, wakina JKT, kina Mchangani sijui, kulikuwa na timu baadhi nyingi nyingi tu. Kwa hiyo zilikuwa zinacheza ligi. Sasa kwenye kutizama nikasikia ligi ya wilaya inaanza mkoa wa Dar es Salaam. Timu zikawa zinatajwa, kuna Mburahati Queens, unajua hivyo. Lakini imetajwa Mburahati Queens na ikawa naoneshwa pale inafanya mazoezi Benjamin Mkapa pale. Mimi nikashika lile jina la Benjamin Mkapa. Sikuweza kumwambia mtu kwa kipindi kile.
Ukachukua Benjamin Mkapa.
Nikachukua Benjamin Mkapa, nikaamka asubuhi nikafanya usafi vizuri, mamangu mdogo yule akaondoka kwenye kazini kwake, babangu mdogo akaenda kazini kwake. Mimi nilivyompeleka mtoto shule tu
Benjamin Mkapa.
Sio Benjamin Mkapa, alikuwa anakaa pale pale, anasomea pale pale Tabata. Nikamaliza kazi zangu, nimemaliza kumpikia mtoto, nikamaliza, nikapanda gari mida ya saa 8 kamili. Ila nilimwambia tu konda nahitaji kufika Benjamin Mkapa. Sipajui. Lakini nikamwambia tu, nikapanda gari la Tabata. Nahitaji kufika Benjamin Mkapa. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nahisi Mungu pia alichakipanga hicho kitu. Nikafika Benjamin Mkapa pale mida ya saa 8. Sikukuta mtu. Nikasubiria mpaka mida mida, nikakumbuka pale nikamkuta mwalimu mmoja ambaye sasa hivi naye ni mtu tu mwenye kazi zake. Ni anaitwa, alikuwa tunamuita tu, ambaye sasa hivi anaitwa Eze, lakini ilikuwa zamani ilikuwa na jina la Ferguson tulikuwa tunamuita. Tukamkuta Juma Pondamali ambaye ni alikuwa Mensa ya wamekaa pale.
Mensa.
Mimi nilijitenga tu pembeni, lakini waliniuliza wewe mchezaji? Nikamwambia hapana, mimi sio mchezaji. Sikukata tamaa kwa sababu nakumbuka Mburahati Queens walifika kama mida ya saa 10 jioni. Ndio mazoezi yakaanza pale. Basi nikawakaja viongozi wa Mburahati Queens, baada waliniuliza pia wewe mchezaji? Nikamwambia mimi sio mchezaji. Nimekuja tu kuangalia mazoezi basi. Mazoezi yalivyoisha nikaona wanataka kuondoka, nikamfuata mwalimu kiongozi mmoja nikamwambia, ambaye aitwa Remi Maguza. Nikamwambia mimi nahitaji na mimi nijifunze, umeelewa? Kwa hiyo sijui nafanyaje fanyaje. Basi akanambia unaishi wapi? Nikamwambia naishi Tabata. Uko na nani? Nikamwambia mimi niko na babangu mdogo. Hapo umekuja na nani? Nikamwambia nimekuja peke yangu. Basi akanambia kesho njoo. Utakuja utaanza mazoezi hapa. Alafu tutahitaji kupajua kwenu ili tuwajue wazazi wako. Basi ndo safari ilipoanzia hapo. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, yule kaka alinisaidia ambaye anaitwa Rami Maguza. Alinipeleka kwa uongozi wake ambao ulikuwa chini ya marehemu Dr. Tamba akiwa na mke wake Mburahati Queens pale, walinipokea. Ndo hapo ilipoanzia safari yangu ya mpira. Niliweza kutoroka hadi nyumbani, hawakujua naishi wapi. Kwa sababu Ilikuwa wananikataza.
Kwa ajili ya football hiyo.
Lakini nikasema hapana, acha nitoroke. Unajua ni vigumu sasa, ilikuwa vigumu kwa sababu upo chini ya mzazi, alafu mzazi yeye ndo amekabidhiwa na mzazi wako. Alitaka kujua kwamba mimi naishi wapi. Basi kwa sababu ilishindikana, akaona da, lakini najua huyu mtu yuko sehemu gani. Basi kwa sababu labda mwenyewe ndo ameshakichagua hichi kitu. Safari pale ndo ilipoanzia na Mwanahamisi pale ndo alipoanzia Mburahati Queens. Lakini kwa ufupi naishukuru Mburahati Queens kwa sababu ilikuwa kama kituo. Ilikuwa ndo walezi wetu, ni wazazi wetu, ndio waliotulea sisi na sio Mwanahamisi peke yake. Mburahati Queens imetoa watu wengi sana, kina Asha Rashidi Mwalala, kina Fatuma Atibu Foe, kina Mwanaidi Abdalla Tamba, kina Fadhila Amadi, kina Fadhila Kilele. Yaani imetoa mastaa wengi sana Mburahati Queens. Kwa hiyo ni safari zangu, safari ilianzia pale, kina Janet Shija, umeona? Wengi wametokea pale. Kwa hiyo ndio ilipoanzia safari.
Kwa nini wakati umeenda Benjamin Mkapa ulipokuwa ukiulizwa wewe mchezaji, uko unasema bana mimi sio mchezaji? Nini? Ni uoga ama uliona
Kwa muda ule kwa sababu walikuja kuniuliza, kwa sababu nilikuwa naogopa uoga, alafu nilikuwa nahitaji kwanza kuwaona wale watu ambao Siku ya kwanza kuwaona, kwa sababu kulikuwa na talent kubwa sana. Mi kipindi hicho bado kina Asha. Yaani ninapokuzungumzia Asha Rashidi Mwalala, Mwalala yupo kwenye ubora wake. Mimi namuona pale. Lakini naye ana mchango mkubwa sana kwa Mwanahamisi. Kwa sababu ni mtu ambaye nahisi pia na yeye alipenda mafanikio ya kwangu mimi, alinisaidia kiasi kikubwa sana kwa. Yeah.
Wazazi wengi wanaamini elimu ndo kila kitu kuliko mpira. Na mzazi wako akakutoa Tanga kuleta Dar es Salaam kwa ajili anaona kabisa mpira ni sehemu kubwa imechukua maisha yako. Shuleni vipi? Zilikuwemo ama ulivyoona uelewi uko na siku kushinda sio mshindani?
Hapo hata nisidanganye kwa kuwa hamna kitu bwana. Hamna kitu. Kwa sababu sasa hivi maisha yalivyo, kusoma kunasaidia kwa sababu unasoma, kuna wengi wanafanikia kwenye masomo, na wengine kuna wengi wanasoma wanasema tunawasindikiza wenzetu, lakini ya tunafuta ujinga.
Tunafuta ujinga.
Wengi wanaamini kwenye talenti na wengi wanaamini kwa uwezo ambao Mwenyezi Mungu amewapa, lakini mimi nilisimamia kwa kitu ambacho Mwenyezi Mungu alionipa, na namshukuru Mwenyezi Mungu kiasi ambacho mpaka sasa naishi kwa sababu ya kile kitu ambacho nilichokiamini na nilichokisimamia.
Hakuna kitu kinachoanza kama uyoga tu ama jani likazuka tu chini likawa jani au ukawa mti. Kwako nani ambaye alianza kujua kipaji cha Mwanahamisi akasema huyu ana kitu?
Cha kwanza shukurani ambayo pia nampa hongera sana wale viongozi ambao wa kwanza kuniona. Wa kwanza ni huyo ambaye anaitwa Eze na ambaye alikuwa ndo huyo Juma Pondamali, kwa sababu yeye ndo aliwaambia viongozi siku ya kwanza kuniona au siku ya pili kuniona, aliwaambia huyu mtu hana kitu, lakini kuna kitu ambacho kipo hapa kitakuja kuwasaidia. Pili, kuna wengi ambao sasa wanacheza ligi lakini mwelekeo wanaukosa, hawajui pa kuelekea. Lakini shukurani zangu kwa pia nyingine, kuna wengi sana nyuma walisimama mpaka Mwanahamisi kwa sasa alipo. Yaani hata nikiwataja naweza wakasimama msururu wakafika sehemu ambayo mbali sana. Wa kwanza Dr. Tamba alikuwa mtu muhimu sana na familia yake kwangu. Kwa sababu inawezekana ukawa na kipaji lakini hujui utafikaje sehemu ya.
Kitafika vipi?
Yule aliteua nyumba yake kuwahifadhi mabinti ili kugundua vipaji walivyokuwa navyo, kuvifanyia kazi, kuviboresha na pia ya maisha yao.
Ya maisha yao.
Kwa ufupi alikuwa anatoa kila kitu, sabuni, kura, sijui nini na nini na nini, hakuna mtu ambaye anamlipa. Lakini kwa sababu na yeye alikuwa ni mojawapo kwenye soka na yeye yupo anapenda mpira. Hususan wengine walimu, Mwalimu Noah yule Noah Kanyaga ambaye yupo pale Jakaya, yule alinisimamia kiasi kikubwa sana mpaka mimi kufikia. Wengine hao tunakutana sasa na walimu wa national team, wakina Charles Boniface Mkwasa, ndio pia wameona vipaji vyetu, kina Shime, kina Wamda, kina Seba. Umeona? Tunapita tu mikononi mwao, lakini kuna chimbuko ambao chini lipo limeanza.
Wakati Pondamali anasema mchukueni Mwanahamisi kuna kitu anacho. Wewe ulikuwa unajihisi kwamba bwana mimi najua, alafu ananiambia mimi sijui, ila kuna kitu ndani yake.
Kwa sababu mimi niliheshimu watu niliowakuta. Yaani kuna watu ambao niliwakuta Mburahati Queens. Yaani hata nikiambiwa wewe leo uanze, nasema mimi mwenyewe nilikuwa nasema na haki kuto kuanza, kwa sababu kulikuwa kuna watu. Yaani wale watu wakitajwa, wewe mwenyewe unasema siwezi hata jina langu kutajwa. Kwanza hutaki hata kutajwa.
Unaona isiwe tabu
Isiwe tabu, yeah. Kwa hiyo ila mimi nilikubali, mimi sijui, nahitaji ni kujua.
kujua.
Katika safari ya maisha utakuta watu wanaodharau, wanakufanya hivi, wanafanya hivi. We amini ulichokuwa nacho, amini uwezo wako, afu heshimu wale unawakuta. Ukiheshimu wale unawakuta, ndio watakupa uchungu wa kufanya jitihada ili kufikia malengo ambayo wewe unahitaji. Lakini ukiwadharau wale watu uliowakuta, huwezi kujituma, kwa sababu wewe utachukulia hawa kawaida, wakati kumbe wana uwezo ili wakukupa wewe challenge ya kufanya Ujue cha kufanya ili kufikia malengo yako. Yeah.
Tuzungumzie kuhusiana na familia. Umetoka kwenye familia ambayo yenye uwezo ama umetoka kwenye familia ambayo kama zetu sisi za Kitanzania vile? Yaani kuna familia za Kitanzania, kuna familia ambazo zina uwezo. Ulikuwa ni umetoka kwenye familia namna gani?
Mimi familia yangu ni familia duni. Yaani haina uwezo. Yaani nikikuzungumzia familia ambayo haina uwezo, ni familia haina uwezo kwa sababu mama yangu mimi alikuwa anafanya kazi shirika la Mkonge. Kipato chake kilikuwa kidogo, tena kidogo sana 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 sana. Lakini alikuwa na uwezo wa kutulea watoto wake, watoto wanne, ambao huyu mwingine kaja mwishoni, yani watoto wa wakati wote kwa watoto watatu. Alikuwa anajitahidi sana. Lakini sio familia ambayo ya kuweza kusema ilikuwa ina uwezo. Sometimes kula yetu ilikuwa
Nakula asubuhi, mchana ndefu hapo.
ya kula asubuhi, Mchana ndefu au inakuja kupatikana, lakini mama yetu alikuwa anatulea kwenye misingi mizuri. Tulikuwa tunajitahidi au alikuwa anajitahidi kwa kifupi kuwa karibu na familia yake au kuwa karibu na watoto wake.
Baba, huyu ndo mzee Omari mwenyewe. Wakati mama anaendelea na habari zake za mikonge huko, yeye alikuwa wapi na alikuwa ni baba namna gani kwako?
Mimi baba yangu na mama yangu walitengana mimi nikiwa umri wa miaka 4. Ndio baba yangu na mama yangu walitengana. Nilikuwa tu nafahamu, lakini mama yangu alikuwa mbali na baba yangu. Unajua tena wazazi wetu wa kijijini au familia zetu za kimaskini. Baba yangu mimi alikuwa na wake wawili. Kwa hiyo mimi mama yangu alikuwa mke wa pili. Umenielewa? Kwa hiyo sijui ambacho muda kilichofanya muda wakatengana, lakini nilikuwa nafahamu kwamba mama yangu na baba yangu sasa hivi hawako sawa, umri wa miaka 4.
Mzee sasa alikuwa ana support, kwa maana baba anakuja bwana wana chukua uniform hizi hapa, au ndo alikuwa yule mzee?
Mimi baba yangu kwa sababu sasa hivi siwezi kumtia dhambi, ameshatangulia mbele ya haki. Na
Mungu amrehemu.
Ya. Baba yangu kiasi ambacho aliweza kuwa mbali na mimi kwa sababu mama yangu sijui walitengana. Alikuwa hanijui kwa kifupi. Alikuwa, lakini huwezi kuuliza mimi na baba yangu jinsi tulivyofanana. Lakini Ya, huyu mtoto wake.
Anatokea tunajua mzee.
Lakini ilikuwa aliweza kusema kwamba huyu sio mwanangu. Lakini ilifikia muda ambao nakuwa watu wakamwambia hapana, ile damu yako. Nakumbuka kuna kipindi aliniita mwanangu. Tulikutana tu barabarani, mwanangu. Lakini watu tu alikatolewa baba yake sijui nani muona. Lakini kuna kipindi tu alitokea akasema mwanangu. Na mimi sikuweza kumkataa, nikasema baba yangu. Ndio hapo. Lakini sikuweza kukaa naye kwa muda mrefu, akafariki.
Unadhani ameacha deni kwako?
Mimi mtoto wa Kiislamu na mimi Muislamu. Siwezi kumchumia dhambi kwa muda ule. Kwa nini labda kulitokea kitu gani? Kwa sababu sikujua kati ya yeye na mama kulikuwa kuna kitu gani ambacho kilifikia kiasi ambacho wakakataana, wakatengana. Lakini niliwekea imani yeye ni baba yangu na atabaki kuwa baba yangu mpaka leo mpaka kesho. Na mimi namuombea sana kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema peponi. Lakini ataendelea kwa baba yangu. Deni kubwa ambalo nilikuwa kwangu, kwa sababu nilipenda kuwa naye ili aone mafanikio yangu, aone mafanikio ya mwanae, au kwa kile kitu ambacho alichokizaa, kumbe alizaa kuna kitu alikizaa chenye faida baadaye.
Mama hajawahi kuambia chochote kuhadisia kuhusiana na mzee wako?
Mama hakuweza kumsema babangu kwa ubaya. Yeye mama yangu hakuwahi kunikataza kwamba yule sio baba yako, na alikuwa akiniambia yule ni baba yako. Yaani leo kesho yule ni nani? Baba yako. Hakuwahi kunikataza kwa baba yangu. Na mpaka sasa hivi bado najua yule ni baba yangu, ni mzazi. Na ndio nakwambia siwezi kusema chochote.
Sasa Mwanahamisi ni jina la kurithi ama ni jina ambalo limekuja tu?
Mwanahamisi ni jina la kulisi kwa shangazi yangu.
Unadhani kuna vitu vinakopi umevikopi ukiachia tu jina?
Ya, kwa sababu mimi shangazi yangu Mwanahamisi sikubahatika kumuona. Umeona? Ila nilisikia tu alikuwa mtundu mtundu, sijui nini na nini basi. Lakini sijui kama alikuwa anacheza mpira, sikujua. Ila nisikia tu, kama ana shangazi yake sijui nini, unajua tena. Ya, iko hivyo.
Yaani ukifanya kitu anakuwa au kama Mwanahamisi.
Kama shangazi yake, kama shangazi yake, iko hivyo.
Unaamini vya kurithi vinazidi?
Sijui, kwa sababu ningebahatika kumuona ndio ningejua. Kwa sababu mimi zamani nilikuwa mtundu sana. Yaani mpaka mimi mama yangu mzazi nikienda nyumbani anauliza, hivi Mwamisi ule utundu wa zamani uko nao? Kwa sababu mimi nilikuwa katika mtoto mtundu, situlii nyumbani. Yaani mimi nilikuwa mambo ya watoto wa kiume kucheza mpira, si kufanya nini, ndio ilikuwa zangu. Lakini nimeamini ukiwa zamani, ukiwa mtundu, ukiwa ukubwani lazima utakuwa mpole. Yeah.
Umemzungumzia almarhum Dr. Tamba. Kwako unatamani siku moja ukumbuke kwa namna gani?
Yaani mimi nina deni na Dr. Tamba tena kubwa. Kwa sababu naamini yale aliyofanya kwangu sikuweza kumlipa mpaka ameondoka duniani. Mimi napata chance ya kwenda nje, nilitamani angeona, au kwa hichi nilichokuwa nacho sasa nilitamani akione, ajivunie kwamba pale mimi ndo nilifanya kile kile mpaka kimefikia pale. Kwa nini nasema hivyo? Leo hii kuna watu wengi wanaweza wakajivunia sehemu lakini hawajui chimbuko la yule mtu alipotokea.
Sure.
Umeona? Sisi tumetokea sehemu duni ambazo kuna watu walithamini vitu ambavyo tulivyokuwa navyo bila kujali ndugu zetu au sio ndugu zetu, tuna hela hatuna. Lakini walithamini vitu ambavyo tulivyokuwa navyo sisi, talenti zetu, uwezo wetu. Hawakuangalia kwamba mimi huyu sio ndugu yangu. Hawakuangalia huyu hanilipi chochote. Waliamini watalipwa na Mwenyezi Mungu. Na mimi naamini Mwenyezi Mungu atamlipa marehemu Dr. Tamba, yeye na familia yake. Lakini najisikia vibaya kwa sababu kiasi nilichokuwa nacho au sikuweza kuwa na uwezo wa kuweza kumsaidia familia yake au kufanya kitu chochote. Lakini nilikuwa naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, bado naamini nitakuja kupata kitu chaweza kumsaidia familia yake, kwa sababu familia yake ipo. Unanielewa? Kwa sababu yeye bado nina uwezo kurudisha ithani kwa familia yake.
Afu yuko yule mwanae yuko Fountain, eh?
Ya.
Mwanaidi.
Mwanaidi, ya. Hata mkewe yupo. Kwa sababu ya akiniona mimi tu mke wake, yeye mwenyewe anafarijika kwamba kweli kuna watoto marehemu mimi na mume wangu tulikuwa naishi na watoto, na wale watoto wanarudisha fadhila hata kama yule marehemu mume wake hayupo.
Akinajihusisha na mpira. Tunapambania.
Yeah.
Tuzungumzie safari yako sasa ya kutokea sasa Mburahati mpaka mkaenda mkoa wa mabingwa kwa mara ya kwanza, ilikuwaje hapo?
Wakati huo ndio maana nasema tena hakuna ligi kuu ya wanawake. Kulikuwa na ligi ya mkoa wa Dar es Salaam. Nakumbuka alikuwa ndo bingwa Mburahati Queens. Ndo hapo jina la Mwanahamisi linaanza kuja. Pale kulichaguliwa timu za mkoa ili paliwekwa Taifa Cup. Zikatoka timu baadhi ya mikoani ili kuchaguliwa national team. Mashindano hayo yalifanyika Mabibo Hostel pale. Wakati huo kocha anakuja kuchagua alikuwa Charles Boniface Mkwasa. Umwaka sijui ni sinahisi ilikuwa kama mwaka 1000 Kinondoni B. Kulikuja teams kutoka Bukoba, sijui kila mkoa ulikuja. Finali tukacheza Kinondoni A, ikacheza Kinondoni A na Ilala, ambao Ilala ni sisi. Tukafungwa na kina Mwalala. Wao wakaenda wakawa mabingwa. Lakini katika miongoni wa wale wale wachezaji tukabahatika sisi kuchaguliwa na kwenda kwenye timu ya taifa Lakini katika timu ya taifa tulitoka watu katika timu yetu ya Ilala watu sita, lakini watu wote walikuwa Kinondoni. Lakini katika hiyo timu ya Kinondoni nikikwambia huwezi kutia mguu. Yaani inapotajwa kuanzia kikosi namba 1 mpaka namba 2 cha timu ya taifa, wote wanatoka Kinondoni. Lakini yule mwalimu aliona hawa watu, lakini katika wale watu wenzetu wote ambao tulitoka nao Ilala, wao walibahatika kuchujwa, tukabakia watu hawa wawili tu, ambao tulibaki mimi na Kitu Fatuma Mustafa. Yeye mwalimu mwenyewe sijui aliona nini kati ya watu sisi wawili, aliondoka na sisi. Tulikuwa wachezaji tumeitwa wachezaji 50. Lakini tulimshukuru Mwenyezi Mungu, kila mchujo sisi tupo wawili. Kila mchujo sisi tupo.
Mnajitizama wenyewe kutoka Ilala.
Sisi kila mpaka tulikuwa tunajiuliza mimi na yule Kitu, ndugu yangu tuna nini? Yaani sisi kila mchujo tupo. Hatuna uwezo, lakini yeye mwalimu sijui mwenyewe aliona kwamba kuna kitu hawa wanacho, labda watakuja kusaidia mbele. Lakini kweli na mimi namshukuru, aliona labda kuna kitu watakuja kunisaidia. Ndio Mwanahamisi